Wananchi wa kata ya Iguguni iliyopo katika wilaya ya Mkalama mkoani Singida wamempa uchifu wa heshima Mheshimiwa Jesca Kishoa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, kwa mazuri anayoyafanya mkoani humo. Mheshimiwa Kishoa alitunukiwa uchifu huo wa heshima siku ya leo wakati alipoungana na wananchi wa kata hiyo kwenye kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo iliambatana na usikilizaji wa changamoto za wananchi pamoja na kutoa misaada kwenye baadhi ya vituo vya huduma kama vile hospitali, shule na kadhalika.
Aha. Twende kina mama tusapoti na makofi. Aha. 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 Cheza na mama. Aha. Aha. Cheza na mama sasa. Cheza na mama yetu. Yes. Shikilia, shikilia, shikilia. Mama asante. Mama yetu amenona kweli. Piga makofi na vigeregere kwake. Piga makofi na vigeregere. Piga makofi na vigeregere kwa mama. Asante.
Kwa kuendelea, niwashukuru sana walionipa heshima. Nashukuru sana kwa heshima walionipa. Nimeambiwa nimepewa uchifu wa Tyale. Tyale nimeambiwa maana yake ni nyuki. Sasa sijajua nyuki vipi hapa, nitataka baadaye kufafanuliwa vizuri. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja hapa leo. Lengo la msingi kabisa kwanza ni kusherehekea pamoja na nyinyi siku yangu ya kuzaliwa. Nimekuja kwenu kwa sababu nyinyi ndio wazazi wangu, nyinyi ndio dada zangu, kaka zangu na wanangu nawaona hapa. Wanasema mkataa kwao ni nani? Ni mtumwa. Mimi sitaki kuwa mtumwa. Na ndio maana nimejenga Mkalama, ninaishi Nduguti. Na ninawaambia hata nikifa nitazikwa Nduguti. Mimi ni mtoto hapa nyumbani. Na ndio maana nikaona ni vema kuja kusherehekea pamoja nanyi siku yangu ya kuzaliwa. Lakini katika kusherehekea siku ya kuzaliwa, naomba niwaambie jambo moja. Mimi nimezaliwa tarehe 28 mwezi wa 5, siku moja iliyo mbili zilizopita. Lakini wakati nafanya maandalizi nikapata taarifa kwamba kuna ugeni mkubwa wa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nafikiri mlisikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi kaka yangu alikuwepo Singida. Nikaona sio sawa sawa, nipishe kwanza ugeni wake uingie, alafu mimi nitaendelea. Nikaona hiyo ndo sawa sawa na nikafanya hivyo. Kwa hiyo ameingia tarehe 29, ameondoka leo, na mimi nikasema basi nisogeze mbele, badala ya tarehe 28 nifanye tarehe 31 ambayo ni leo. Lakini naomba niwaambie kwamba pamoja na kusherehekea siku hii muhimu kwangu, lakini katika siku hii nimefanya mambo mbalimbali.
Mambo haya niliyoyafanya ni ishara ya kuonyesha kwamba naunga mkono sana kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo. Na mimi nataka niwaambie, sisi wanasiasa tunaongea maneno mengi sana, lakini mnatakiwa mpime kwenye kazi na si maneno. Rais wetu amekuwa mfano mzuri sana. Amekuwa hana, wanaita nini, tarumbeta, sio msemaji sana, lakini anapiga kazi kweli kweli. Mama Samia oye! Sasa nilipofika niliambiwa kuna changamoto kwenye shule ya Mwadu. Nikaenda, nimefika pale, ni bahati mbaya tumekuta wanafunzi wameshaondoka, lakini lengo hasa ilikuwa nikute wanafunzi. Ninatambua kuna wanafunzi ambao wanakosa mwamko wa kwenda shuleni kwa sababu kuna mwingine anaenda shuleni amevaa kaptula imechanika, makalio yanaonekana. Mwingine anakwenda shuleni kifua chote kiko wazi, anapigwa na baridi, lakini analazimika kuvaa kwa sababu ndio uniform ya shule. Nikaongea na mkuu wa shule, kaambia niambie uhitaji wa wanafunzi wa uniform ni kiasi gani. Akaniambia uhitaji watoto wa hapa ambao hawana uniform za uhakika ni wanafunzi 100. Nimekabidhi uniform hizo. Nimetoka Mwadu, nimekwenda kituo cha afya Amini zahanati. Inaitwaje hapa? Hiyo hiyo zahanati ya Iguguno. Nilifanya mawasiliano, nikauliza changamoto zilizopo, wakaniambia yani hapa changamoto, wakaniorodheshea kama 5 hivi. Nataka niwahakikishie nimetatua changamoto 4. Nimewaletea mashuka ya kufunika wagonjwa na kufunika vitanda 100, vitanda viko 10. Kwa hiyo leo ukienda kituo cha afya usipopewa shuka, lalamika kusema Jesca alileta shuka 100. Lakini wakaniambia kwamba kuna changamoto ya vifaa vya usafi. Nimewanunulia mifagio na ndoo, nimewanunulia na kitu kimoja kingine muhimu sana ambacho ndio uhitaji wa hospitali zote kwa sasa Tanzania. Kila taarifa ya mgonjwa inatakiwa iingizwe kwenye mfumo wa kielektroniki, kwenye mfumo wa kompyuta. Nikaambiwa kuna uhitaji wa kompyuta hapa. Kwa hiyo nimewanunulia kompyuta kituo cha Iguguno. Lakini sijawaacha mama ntilie, nimewaletea mitungi ya gesi mama ntilie wote. Nimeambiwa kuna kundi la walemavu wako 8. Wako kwenye mkutano huu hawajaja? Mpo? Nina ujumbe wenu. Nina ujumbe wenu. Nitawaona pia kundi hili maalum sana kwetu. Lakini pia nimeelezwa kuna vijana ambao nimewaletea jezi, nimeshawaeleza.